Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha Habari Zaidi ya Habari na PPR, ambako kampuni yako ya matangazo ya PPR inakupa nafasi ya kupata habari kwa undani zaidi kuliko ile ambayo tumeizoea. Leo niko taasisi ya Trademark East Africa tawi la Tanzania, ambako taasisi hii imetembelewa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Alli. Karibuni basi msikie kidogo kuhusiana na mazungumzo haya na nini ambacho Mheshimiwa Waziri amekiona hapa Trademark. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni.
Tunataka kuja kueleweshwa mambo mnafanya, lakini pia mtutambue kwamba na sisi wenzenu kule kidogo tuko mbali na hizi shughuli. Kwa hiyo tunabidi mtutie katika program zenu, kwa sababu kama hamtufikirii na sisi tunakuwa kidogo tuko mbali mpaka tusikie au tupate kuona kwa watu wengine. Lakini tumekuja sasa, naamini kwamba sasa hivi mtatufungulia ki unit peke yake kusema kwamba hichi cha Zanzibar kwa kuunganisha na hayo mnafanya na Chemba na vile vile hayo mnafanya na wenzetu hawa ZFDB. Kubwa ambalo nilikotaka niseme kwamba sasa hivi tuna process, tuna nasema mapitio ya mambo mengi ambayo yaliamuliwa zamani, kuyatazama yale yalifanikiwa, yale ambayo hayajafanikiwa na yale ambayo tutakuwa tuyafanye kwa mbele. Kwa sababu nchi kama Zanzibar, sio kama mahali kama Zanzibar, kubwa ambayo tutakuwa tufanye viwili, kuzalisha na kuuza.
Sawa.
Vitu viwili hivyo basi, hakuna vingine. Kubwa ambalo ninalohisi sasa hivi ambalo tunaomba tusaidie, kama tutapata kutusaidia kwanza katika kujenga capacity ya watendaji, kwa sababu ili uweze kuweza kufanya biashara na kuingia katika soko katika dunia current hiyo, wanasema ni century ya 21, lazima watendaji wetu nao waende na wakati huo, kwa kujua kutumia nani hii vifaa vya kisasa, kujua tekniki za kisasa na kujua na kuingia, kujua timing ya nani hii.
Capacity. Absolutely.
Complain kubwa zilizoko Zanzibar sasa hivi, nadhani na hiyo nilishaagiza pale ofisini niletewe hasa reason kwa nini, kuna nini hata products zinazozalishwa Zanzibar haziwezi kuingia katika soko la bara, kwa sababu kuna vikwazo, kuna mambo vikwazo au nini au nini. Sasa tunasema kama kuna tatizo la kodi au la product quality au pengine labda standard au pengine labda ambavyo kila mtu anaelewa. Unapozungumza facilitation unasema tuondoshe non tariff barrier, maana tunajua kitu gani. Sisi tumekuja kuzungumza business na nyinyi, na tunataka kwa kweli na sisi mtutie katika nani yenu, katika program zenu hizo mlizokuwa nazo za miaka hii na kwenda mbele, na going forward tuone mmetusaidia. Labda hii ziara tutakuja leo itaweza kufungua milango ya kuweza kuleta mashikiano mazuri. Kwa hiyo nawashukuruni sana, naona hapa naonyesha karatasi. Nawashukuruni sana.
Lakini hivi tunavyozungumza tumeshaanza pia mazungumzo na watu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ya hapa kufikiria kudesign program kwa ajili ya kusaidia masuala ya biashara, trade facilitation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani naona ni kipindi kizuri mmekuja kwa sababu nitawapa changamoto sasa wenzangu kusema ni kwa kiasi gani mkakati wetu usiishie tu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ya Muungano, lakini kuangalia tunawezaje kuingiza swala zima la wizara yako.
Biashara upande mmoja la Zanzibar.
Kwa hiyo tutafanya sana na mkurugenzi, nafikiri utatupa ruhusa tuendelee kuongea na mkurugenzi kuangalia ni maeneo gani ambayo tunaweza kuyafanyia kazi, lakini kama ambavyo umesema swala la kujenga uwezo ndio eneo letu. Yaani kwa mfano hata mnaposema mapitio ya sera, mnapotengeneza kwa mfano mkakati wa hiyo export strategy, nafikiri tunaweza tukaweka sisi ifike mahali tupate hata mtaalamu wa kukaa naye wa kuweza kufanya mapitio hayo ya sera na vitu kama hivyo.
Tashukuru.
Masuala ya NTBs, non tariff barriers, I think umesema kitu kizuri na namwangalia mwenzangu hapa nyuma, Elibariki, yeye ndio mtaalamu wa non tariff barriers.
Mtuletee
Sasa tunazungumza sana non tariff barriers kati ya Tanzania kama nchi na nchi nyingine za Afrika Mashariki, lakini nafikiri umezungumza kitu ambacho sisi wenyewe kwa wenyewe tuangalie kama kuna non tariff barriers kati ya bara na Zanzibar.
Za ndani la Zanzibar. It's high time, high time.
Umeona eh? Kwa hiyo nafikiri ni na kwa sababu tayari utaratibu tunao na kwa sababu tayari TCCIA wana support yetu, ZNCCIA wana support yetu.
ZNCC.
Kwa hiyo I think hiyo haitahitaji mjadala mrefu kuangalia ni kwa kiasi gani tunaweza tukawapa uwezo ZNCCIA ili wafanyabiashara wote wa Zanzibar wanapokuwa na changamoto ya kupata access kwa soko la bara, basi tuweke utaratibu sio tu haya hizo taasisi mbili, lakini mara nyingi hizo taasisi mbili zinaweza kuongea na wizara zao. Kwa hiyo sasa itakuwa wizara yako mheshimiwa na wizara ya viwanda na biashara na uwekezaji ya huku kuweza kusikiliza maoni ya wafanyabiashara wa pande mbili kama kuna vikwazo ambavyo havitokani na kodi, lakini hata kama kuna vikwazo vya kodi, hiyo platform inaweza ikasaidia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Trademark tutafurahi kufanya, kwa sababu sisi tunapima mafanikio kwa kusema kwamba zamani kulikuwa kuna vikwazo 50, sasa kuna vikwazo vimepungua vimefika 20. Kwa hiyo ni kuahidi yote ambayo umeyazungumza yako chini ya uwezo wetu, yako ndani ya uwezo wetu, na tuna swala la export capacity kwenye business competitiveness ni kitu ambacho kwenye mkakati wetu wa pili tunaliwekea mkazo sana. Kwa hiyo nashukuru kama tunazungumza hata kama kuna product specific strategies tunaweza tukaongea ni kwa kiasi gani tunaweza kaweka wataalamu wa kuwasaidia ili kuongeza capacity. Nikushukuru sana. Tukukabidhi documents zetu ambazo zinaelezea kiufupi nini tunafanya. Asante sana, nashukuru sana. Hizi gift
Watazamaji, tunaye Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Alli ambaye ametembelea hapa Tanzania bara kwenye taasisi ya Trademark East Africa. Labda Mheshimiwa Waziri, kipi kilichofanya umeamua waziri kutoka Zanzibar huyo kutembelea taasisi ya Trademark East Africa hapa jijini Dar es Salaam?
Unajua, kikubwa kama nilivyosema mwanzo, nikasema suala la biashara ni la kitaifa, kwamba huko nje tunahesabiwa Tanzania, kuna products zetu zikienda kule Tanzania, ingawa utasema imetoka Morogoro, imetoka Zanzibar, imetoka wapi, lakini Tanzania. Na tulikutana na watu wa Trademark, kulikuwa kuna shughuli moja fulani kule Chemba, nikaenda kuzungumza nao na nikajua kazi zao wanazozifanya, kwa sababu unaposema uchumi wa Tanzania uwe wa viwanda, viwanda vinapitia njia ya biashara, ndio vehicle yake. Kwa tuliona kwamba ili kuweza kushajiisha viwanda lazima biashara, utaratibu mzima wa biashara utizamwe upya, na kuna sehemu watakiwa zile sheria na taratibu zote zinatakiwa zitizamwe, jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya uzalishaji, jinsi ya kupeke, jinsi ya kuuza, jinsi ya hao unaouzia wakoje, wako wapi, utawafikia vipi. Kubwa nyingine ni kwamba utaratibu gani wa fedha za kuweza kwa sababu biashara hakuna mtu anatumia pesa yake kwa biashara, ni Tanzania tu ambao anatumia pesa yako. Biashara lazima usaidiwe. Kuna vitu ambavyo unatakiwa mfanya biashara anapouza nje asaidiwe, kama apewe insurance, apewe kitu cha kuanzia, vitu kama hivi. Nikasema mahali pazuri pa kupata hayo yote, nazungumza na watu tunafahamiana lugha, kwa sababu wao wataalamu na mimi mtaalamu wa fani hii, lugha zinafahamiana, na najua kwamba jawabu nitapata hapa zitatuwezesha Zanzibar kupiga hatua nyingine muhimu. Na ndio maana nikaja leo na nimefurahi sana kuja. Nimeona kama nimefanya jambo la busara kukutana na kuwakaribisha kabisa. Hii ni kuwakaribisha rasmi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tufanye kazi pamoja kama wanavyofanya kazi na Wizara ya Viwanda na nini hapa Kitega Uchumi hapa Tanzania bara.
Asante sana. Nimeona Mheshimiwa Waziri wa Zanzibar Mheshimiwa Amina Salum Alli anakuja kuzungumza na wewe. Wakati akizungumza unamuona kama waziri amekuja sasa, yani kama kuleta mahitaji ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye Trademark. Wakati nilifikiri kwamba alivyokuwa anazungumza kama vile anazungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano, jamani mtusaidie. Kipi ambacho mna mpango kuisaidia Zanzibar?
Kwanza mi nadhani nipongeze moyo aliokuwa nao Mheshimiwa Waziri. Ukweli ni kwamba sisi kama Trademark tulitakiwa kwenda kumtembelea Zanzibar, lakini akawa amepanga ziara ya kutembelea Tanzania bara na kutembelea taasisi mbalimbali, mojawapo ikawa ni taasisi yetu. Kwa hiyo tuliona ni heshima ya kipekee. Lakini la pili ni kwamba unapopata ombi kama lile kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ambaye anahusika na biashara, masoko na viwanda, tunalichukulia kwa uzito wa kipekee. Na ndio maana wala sikutumia muda kufikiri kwamba unapopata ombi kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ni sehemu muhimu ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni karibu ni amri. Pamoja na kwamba analeta kama ombi. Ndio maana nikatoa ahadi mbele yake kwamba Timu yangu itafanya kazi na timu yake haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha yale ambayo yanawezekana kufanyika haraka tutayafanya haraka, yale ambayo inabidi tuyapangie mkakati tutapanga mkakati kuhakikisha kwamba yote yanatekelezwa. Watumie muda mfupi iwezekanavyo katika vituo vya mipaka kama ni bandari au mipaka ya nchi kavu. Kwa hiyo niliona ni nafasi kubwa ya mimi kutoa mchango wangu kwa Tanzania kutoka ule mchango nilikuwa natoa kupitia asasi za kiraia kuja kwenye mchango wa kusema kukuza uchumi kupitia ukuzaji wa biashara. Kwa hiyo nafikiri nashukuru Mungu sasa na miezi miwili tatu karibu toka nimeingia, ninaona mchango ambao ninaofanya kwenye kuongeza au kukuza uchumi wa Tanzania na kuunga mkono pia kauli ya Mheshimiwa Rais ya kukuza viwanda, kwa sababu huwezi kukuza viwanda bila kukuza biashara.
Na labda kwa muda huu uliokaa sasa mfupi wa hii miezi yako miwili mitatu mpaka mwezi huu wa 10, una mpango wa kuchukua TradeMark hiyo ambayo umeikuta, una mpango wa kuipeleka wapi?
Kwanza nafikiri kwa ukiangalia mtazamo wa nchi na tunapotaka kwenda, fursa iliyopo ndani ya TradeMark ni kubwa sana. Na changamoto ambayo nimeiona mpaka sasa ni uwezo wa taasisi za Kitanzania kuitumia fursa iliyopo ndani ya TradeMark. Kwa hiyo kimoja ambacho nitakuwa najaribu kukifanya ni kuwapa changamoto watendaji serikalini, sekta binafsi, asasi za kiraia kueleza kwamba TradeMark ni fursa kubwa ya kuwa na utaratibu ambapo kuna taasisi ambayo inaweza kufanya kazi nao kutatua changamoto za biashara na za uwekezaji zilizopo Tanzania. Sisi tuna rasilimali na rasilimali ambazo zipo za bure, wala hela tunazotoa sio mkopo, ni ufadhili. Na tuko tayari kufanya kazi na taasisi za serikali ambazo zinahusika na biashara kutatua matatizo yao ili kuongeza ufanisi na kuongeza uwezo wao.
Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku hii ya leo, ambako tumeangazia kidogo ziara ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Alli. Kutokea kwenye habari zaidi ya habari na PPR, tuwasiliane kupitia namba hii unazoziona. Naitwa Pascal Mayalla, habari zaidi ya habari na PPR. Asanteni na kwaherini.